Mtazamaji wa chaneli yetu, karibu katika chaneli yetu, tunafurahia sana kuwepo na sisi. Ila leo ningependa nikufundishe mambo fulani fulani machache kuhusu ni namna gani unaweza kuuza bidhaa zako mtandaoni. Kuna platform nyingi sana za kuuza bidhaa mtandaoni, lakini leo ningependa kwanza nibezi ni jinsi gani unaweza ukauza bidhaa zako au ukatengeneza na website yako ya kuuza bidhaa kwenye application ya Shopify. Shopify ni application ambayo inakupa all details ya yani namna gani unaweza ukauza bidhaa zako, namna gani hata mteja wako anaweza akachagua rangi ya bidhaa zako, namna gani unaweza ukaweka mteja akalipa online. Kila kitu kinapatikana Shopify. Na leo kabla ya kuendelea, ningeomba usubscribe kwenye channel yetu, na nataka nikuonyeshe mfano wa channel ambayo imetengenezwa kupitia Shopify na umuhimu gani wa kuwa na application au website ya Shopify. Karibu. Kitu ambacho tunaanza nacho hapa ni kufungua application yetu au website yetu, kama unatumia website, kama unatumia simu au kama unatumia kompyuta. Ningependa kwenye masuala haya ya mitandao, lazima napendelea sana mtu huwe unatumia kompyuta, kwa sababu kompyuta inakupa uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo mengi kuliko simu. Sasa kitu cha kwanza kabla ya kuanza kukueleza namna gani ya kufungua Shopify, nataka nikueleze faida zake za kuwa na Shopify kwenye simu yako na kuuza bidhaa zako kwenye Shopify. Shopify haihitaji uwe unajua kodi, kwa maana utakuta platform nyingi sana zinahitaji uwe unajua kodi, lakini Shopify ni rahisi hata kwa yule ambaye anaanza kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kwa wewe ambaye unaanza kutengeneza website yako na ukaanza kuuza bidhaa na ukapata malipo ukiwa umelala, ukiwa wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kujipatia kipato. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunakifanya ni nini ambacho ili ukizi vigezo vya kuuza bidhaa zako kwenye Shopify. Shopify haihitaji pesa mingi sana. Unahitaji kuchagua, kwa vile kama wewe unaanza, unaweza ukaanza basic plan ambao huwa inagharimu dola 29. Kwa hiyo na hiyo basic plan una uwezo wa kuweka store mbili tofauti, ni kwamba una store Mwanza, una store Dar es Salaam. Kwa hiyo mfano kitu kikinunuliwa Mwanza, ule wa Mwanza anasafirisha. Kwa hiyo unakuwa una manage tu kila kitu unacho kwenye kompyuta yako, mambo yanaenda kwenye kompyuta yako. Ni kuelezee faida mojawapo, faida ambazo unaweza ukawa unazipata kwa kutumia Shopify. Shopify inakusaidia kwanza uwe karibu na wateja wako, kwa maana Shopify inakuwa ni kwamba ina details ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ujue wapi ambao wanapenda bidhaa zako na ni wakina nani ni wateja wako, na namna gani wateja wako wanaifuatilia bidhaa zako, namna gani wateja wako wanavyopenda tabia ya wateja wako wanaponunua bidhaa zako. Kwa hiyo utakuwa unajua kabisa namna gani ya kujipanga kuwaletea wateja wako kitu kizuri. Na kama nilivyokuambia hapo awali, huu hapa ni mfano ambao website ambayo imetengenezwa kwa Shopify. Hii hapa tunaita tanzua.com. Hii ni website ambayo imetengenezwa kwenye Shopify. Kama unavyoiona inapendeza sana. Hii ni website ambayo inauza bidhaa, ina kila kitu na imetengenezwa kupitia Shopify. Kwa hiyo ubora hapa ni kwamba, msamahani kidogo, ni kama unavyoiona hii hapa website imetoka Shopify. Hapo unaweza ukiangalia, unaweza ukachagua rangi, ina shilingi, ina namna gani hii bidhaa imepunguzwa. Ngoja nikuonyeshe kwa zaidi na zaidi umuhimu wa kuwa na hii Shopify. Kwa hiyo bidhaa zako inajieleza kwa wakati mmoja. Okay, kama unavyoiona. Kwa hiyo Shopify, faida ya kwanza, faida zipo nyingi, lakini hizi ni baadhi ya faida ambazo unaweza nikakutajia wewe kuitumia Shopify. Shopify inapokea malipo ya kwenye akaunti zote. Kama unatumia Visa, Mastercard na PayPal, Shopify unaweza ukaseti ukawa unatumia na ukawa unapata pesa zako kupitia benki akaunti yako au PayPal account.
Kama unavyoona Shopify, mteja hana haja ya kupigia simu kwamba nikutumie kwenye M-Pesa nifanye hivi, hapana. Bali Shopify kinachotakiwa tu ni kwamba mteja atakuwa analipa moja kwa moja kwenye website yako. Shopify vile vile unaweza ukaunganisha na Facebook ukawa unauza bidhaa kwenye Facebook na huko huko na Shopify. Vile vile Shopify mteja anaweza kanunua bidhaa hata 100 kwa wakati mmoja kama unavyoiona hivi. Naweza nikanunua bidhaa 100 kwa wakati mmoja. Shopify vile vile inanisaidia hata kuweka rangi, yani mfano mteja anahitaji nguo ya rangi ya blue. Kwa hiyo hapa atakuwa na uwezo wa kuchagua rangi ya blue, rangi ya red. Kwa hiyo atachagua size kama unavyoiona, atachagua anataka kama vile ni nguo anahitaji nguo 10 unavyoiona. Kwa hiyo Shopify ina faida nyingi na hizo ni baadhi ya Shopify. Kwa next video nitakuelezea kwa kina kabisa na kwa chimba kwa ndani namna gani Shopify inavyotumika. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe namna gani ya kufungua account, lakini next time nitakufundisha namna gani Shopify inavyotumika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya kutaka kufungua account unatakiwa tuwe na Shopify yetu. Tunaandika inaitwa shopify.com. Kwa hiyo shopify.com ndiyo hiyo hapo inafunguka. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza website yetu. Tuna click hapo. Kitu cha kwanza wanatuambia tuweke email yetu. Kumbuka kwamba first step ni kuweka email. Mfano mimi naweka email yangu ni hii hapa. Sorry. Naweka email yangu share Tanzania mfano @gmail.com. Hapa natakiwa niweke password. Hatua ya tatu natakiwa niweke jina la store yangu. Mfano naandika Kilimanjaro. Kilimanjaro. Sorry. Kilimanjaro. Jina tayari imeshachukuliwa hii. Tuweke kama Kilimanji tu. Baadaye tunafungua, tuna create account yetu. Utasubiria kwa muda kidogo wakati website yetu inatengenezwa. Kwa hiyo ndo kama hiyo hapo. Kitu cha kwanza wanaanza kutuomba maelezo kuhusu bidhaa zetu. Swali la kwanza wanakuuliza kwamba uko tayari kuuza kwenye, uko tayari una bidhaa tayari au bado unapangilia kuuza kwa baadaye. Hapo unaweza ukasema kwamba napita naangalia tu. Hatua ya pili unaweza ukajaza hizi fomu, ngoja tuzijaze kwa haraka haraka, ni kadri ya mahitaji yako wewe. Kwa hiyo hizi swali utazijibu kadri ya mahitaji yako. Kwa hiyo hapa naenda na kuonyesha hatua hatua jinsi gani unakuwa unapita katika kufanya kuuza hiyo biashara yako.
Kwa hiyo ukishamaliza kujaza hii fomu ambayo wamekuletea hapa ya tell us about yourself, utajaza kulingana na kile wewe unachokiuza na kile wewe unachokipendelea kukiuza. Kwa hiyo hii siwezi nikaiongelea sasa kwa sababu inategemea na matakwa ya mtu. Kwa hiyo baada ya kujaza uta play next. Kwa hiyo utajianza kujisajili sasa kihalali kwamba unasajili anwani yako, kila kitu unakuwa unasajili, mfano jina, unaweka majina, unajaza majina la kwanza, jina la pili, address yako unapoishi. Unapomaliza kujaza fomu ya maelezo yako unapoishi na sehemu zingine, kwa hiyo kitu kinachofuata hapa ni kwenda sasa kwenye, oh sorry, ni kwenda kwenye store yako, una next, unasubiria, wanakuwa baadaye unajaza fomu ya kwanza, fomu ya pili, baadaye ndio unapelekwa kwenye store yako jinsi inavyokuwa inaonekana, ndio kama hivyo inavyojitokeza. Kwa hiyo hapa unakuwa umemaliza hatua ya kwanza ya unapewa siku kadhaa za bure ya kutengeneza application yako. Kwa hiyo hapa utakuwa umefanikisha kufanyaje kutengeneza application yako ya Shopify, website yako ya Shopify.